Jumaa ya leo nataka tuanze na masuala ya elimu ambapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewaondoa na kuhamisha shule tofauti walimu 17 wa shule ya upili ya St Gabriel Isongo kufuatia kisa cha wiki jana ambapo wazazi na jamii ya eneo hili walimfurusha mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa sababu ya matokeo duni. Ziara ya runinga ya KTN News katika shule hiyo imebaini kwamba shughuli za masomo zimesitishwa huku walimu walioajiriwa na bodi ya usimamizi wa shule hiyo wakisalia shuleni. Wadau wa elimu walioandaa mkutano na wazazi wamesema sasa ni jukumu la bodi hiyo kushirikiana na TSC kuhakikisha kwamba walimu wengine wanatumwa shuleni humo. Ni taarifa ya Alan Ochanda.
Hali imesalia hivi katika shule ya upili ya mseto ya St Gabriel Isongo katika eneo la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, shughuli za masomo zikisitishwa, wanafunzi wakisalia nje ya madarasa kutokana na walimu wote 17 kuhamishiwa shule nyingine na tume ya TSC. TSC imeafikia hatua hiyo kutokana na kisa cha wiki jana ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo kufurushwa na wazazi wenye hamaki kufuatia matokeo duni ya mtihani wa KCSE.
The Teacher Service Commission iliwatoa wanafunzi walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao, na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataletwa siku gani.
The interim solutions, I've said it has to be sorted out through negotiations with the Teacher Service Commissioner so that actually we can have the teachers back, to be posted back. But for now, the board of management is in charge of the school. There is minimal learning. We accept that the learning is not going as on as it was before, but there's minimal learning.
Runinga ya KTN News ilipozuru shule hii ilibaini ni walimu 14 pekee walioajiriwa na bodi ya usimamizi walio shuleni, ila masomo hayaendelei katu. Mamia ya wazazi wakifika shuleni kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na wadau wa elimu na usalama eneo hilo, na licha ya wao kulaumiwa kuwafurusha walimu, wanashikilia usimamizi wa shule uliwafeli, ila ni bayana wanajutia matendo yao.
Whatever happened, kama wazazi, mimi kama mama, tunanyenyekea chini yenu. Hata kama tulifanya makosa, mtusamehe, mturudishie walimu, wanafunzi wetu waendelee kusoma.
Makosa tunapochunguza mahali yalianzia, ni sisi tulichokozwa. Tafadhali, only that we did not react in the best way, lakini tunaomba msamaha, tuletee walimu, wazazi, watoto wetu wasome. Na wakati walimu wanakuja, tafadhali viongozi wetu, msipatie mwalimu ample time, yani afanye chenye anataka kwa njia yoyote ile.
But we want to really register this regret that whatever happened yesterday, even though it is in the mandate of TSC, it has affected greatly the learning. And therefore, we really want to plead with TSC that as the sponsors of this school, hatungependelea kwamba shule ifungwe.
Tathmini ya matokeo ya mtihani wa KCSE kibaini mwaka jana, shule hiyo iliwasajili wanafunzi 173, wawili pekee wakifuzu kujiunga na chuo kikuu, huku 153 wakipata gredi ya D+ kurudi chini. Hamaki za wazazi hao na wahudumu wa bodaboda, hata hivyo, zilidaiwa kuchochewa na baadhi ya wanasiasa waliochaguliwa, na sasa mustakabali wa wanafunzi wa masomo unaning'inia.
Ile jambo ilitendeka haikuwa jambo ya kufurahisha, na ndio hata tuna wahimiza hata kama kulikuwa na shida, kuna zile mkakati ziko zile serikali imeweka zile, mnaweza tupatia jambo alafu tunatatua hizo shida badala ya kuchukua the law into your hands.
Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET wiki jana uliandaa maandamano kushutumu madhila hayo dhidi ya walimu.
Mchakato wa masomo unapositishwa kwa muda katika shule hii ya upili ya St Gabriel Isongo, eneo hili la Mumias Mashariki, wito wa elimu kwa jamii ni kutumia njia mbadala kusuluhisha visa hivi vinavyotokea, kwani aliye katika hatari ya kupoteza ni mwanafunzi. Alan Chanda, KTN News.
Haya, naam, mtazamaji, asante sana. Taarifa ambayo yafungua awamu hii ya pili ya jarida. Sitaki tusahau yale ambayo tumeyatazama pale. Alfred, TSC imeafikia kwamba suluhu kwenye huo mvutano ni kuhamisha walimu 17. Tunaambiwa wanne peke yake ndio wamebaki.
Inamaanisha nini? Wazazi wakiwa na shida na shule, utendakazi wa walimu wachukue hatua kama hizo?
Si kweli. Mbona niseme hivi Wakesho, shule ili iweze kuperform ama shule iweze kusimama, kuna ule walimu wakuwe katika mstari wa mbele, kuna wazazi, kuna wale stakeholders ama sponsors ambao wamesimamia shule ile na wanafunzi. Hawa watu wote wanne wanafaa kufanya kazi pamoja. Kupata alama duni ama kupata alama ambayo imekuwa mazuri, hawa watu wote ndio wamekuwa wanafaa kuwa wameshirikiana. Wakishirikiana vizuri, shule ndio inafanya vizuri. Wasipokuwa na ile ushirikiano, basi hivyo ndio tunaweza kupata huo na maneno kama haya. Hatuwezi kuja kublame kusema ni mwalimu mkuu peke yake. Tumekuwa na miaka 4. Kuna zile zinaitwa katika lugha ya Kiingereza red flags.
Naam.
Wangekuwa wameshaona kwamba shule haiwezi kufanya vizuri, wangeshakuwa wamekuja kueleza na kukaa chini na kufanya ile inaitwaje, kuelewana vizuri.
Kama tathmini hivi.
Alafu tuko na wale wanaitwa directors of education. TSC wamekuwa pale. Hawa watu wote wamekuwa wapi kabla ya haya mambo kufanyika? Sasa makosa yote sasa tumeweza kuweka katika walimu. Hapo ndio shida inakuwa.
Ndio shida inakuja.
Tungependa kabisa kama shule, wale sponsors ama kanisa ambayo inasimamia pale, wanafunzi pia wakienda shule nyumbani wanapeana taarifa kwa wazazi wao, wanaambiana kweli kuna ile shida tunaona shuleni, wakuje waelewane na walimu. Hatuwezi kaa baada ya miaka 4 tunakuja kufunga shule. Wale watu ambao wataumia sasa hivi ni wanafunzi. Wanafunzi wa shule zingine wanaendelea na masomo. Hawa bado wako katika giza, hawajui tutaanza lini. Alafu pia mambo ya syllabus itawapata tena, in another results inafika, wanakuja tena kufunga shule. Kweli jameni, mimi nimeishi katika nchi ya Australia miaka 11 sasa hivi. Na sasa hivi nikikuwa nyumbani nimekuwa nikizunguka katika Rift Valley mzima nikiwaeleza kwamba watu wakishamaliza form 4 ama kama umemaliza degree yao twende kule Australia kufanya kazi. Lakini nimeishi kule sijaiona giza lolote ambaye inafanyika kama hii. Shule kufungwa, hata university. University yangu nilienda kule miaka 4, hatukuwahi kufanya strike, hatukuwahi kuambiwa kwamba kuna watu wamekuja kufanya maandamano. Inafaa tukue katika huo mstari, tuweze kukaa katika hali kama hiyo. Ndio maana sasa hivi ndio hivyo sasa kweli.
Mikakati ya kusuluhisha naam, Visa vya aina hiyo.
Yeah.
Wakili, ubaradhuli ambao ulitendewa ule mwalimu mkuu anaweza karudi tena kwa ile shule, ndio maana TSC wameamua kwamba kwanza kusonga mbele tuchukue hii hatua. Unadhani kwa nini haraka kitu cha kwanza wamefanya ni kuhamisha walimu na mwalimu mkuu bila shaka lazima hayuko pale tena?
Hawezi akarudi akiwa in his normal senses, kwa maana ile ni trauma. Ile ni trauma, jinsi umeona ameshikwa na watu wanasukumwa, hata yale maombi anaomba ni maombi makuu, angeangamizwa pale. Unajua ile ni mob psychology. Na mob psychology wamechukua sheria mkononi, na wangeumiza wale walimu na wangeumiza yule mwalimu mkuu. Unapoona zile images, huyo ni baba ya mtu, huyo ni mme wa mtu, huyo ni mtu ambaye ana a very high standing in the society.
Naam.
Japokuwa matokeo yanaweza kuwa ilikuwa ni duni. Jinsi mwenzangu amesema, ni sharti all the stakeholders wakae, wale shikadau wakae, wafahamu, je, shida ilikuwa ni wapi? Shida inaweza kuwa ni kweli ilikuwa ni walimu, lakini jinsi ya kurekebisha sio kuwafurusha na kuwabeba juu na kuwabebea mapanga. Hautabadilisha yale matokeo, hautabadilisha, hautasaidia shule. Na tena utakuwa unafunza wale watoto ambao mnasema kwamba mnapigania, mtakuwa mnafunza tabia mbaya. Watakuwa wanajua kwamba ikiwa kuna tatizo lolote, tuna uwezo wa kufurusha mwalimu mkuu, kumshika, kumpiga, kumsukuma, kumpeleka kule nje. Ni sharti tufunze hata wanafunzi who are the future leaders kwamba wakati kuna mzozo, wakati kuna kutoelewana, kuna njia ya kukaa chini na watu kutatua ile utofauti walionao.
Naam.
Yule mwalimu mkuu ni ngumu sana rudi pale, kwa maana yale mambo amefanyiwa ni mambo ya kudhihaki zaidi. Na tena TSC kuchukua huo mwongozo nafikiri ama nadhani kwamba waliona kwamba maisha ya walimu yamo hatarini. Kwa maana wakati mna involve mob psychology inamaanisha kwamba tena watu wanakuwa unreasonable. Na ni villagers, ni wazazi, ni nini, lakini wakati ule unapata kwamba hawatumii akili timamu. Na yale maisha ya wale walimu na mwalimu mkuu yako hatarini. Na wenyewe watajionia Kwa maana ikiwa tatizo lenyewe halija afikiwa ama halijatatuliwa, hata wabadilishe walimu mara ngapi,
Mhm. Naam.
matokeo yatakuwa duni ama yatakuwa duni zaidi, kwa maana hawajafikia shida ni wapi, kwa nini watoto ama wanafunzi hawa perform vyema.
Mm.
Kwa hivyo ni sharti wale wazazi wafahamu, wale washikadau wafahamu kwamba suluhu inapatikana kwa njia ya kistaarabu, ikiwa tutasaidia watoto wawe viongozi wale ambao tunatazamia.
Mm. Mm. Naam.
Lakini mob psychology haitawapeleka mahali popote. Yale mambo yule mwalimu mkuu alipitia ni mambo aibu sana kwenye nchi yetu, na ikiwa picha kama hizi ama sinema kama hii inaweza onyeshwa kule Australia, kule ndugu yangu amekuwa, wale watoto tu tudhihaki zaidi.
Mhm. Mm.
Shangaa kweli kama are we a failed state ama what is happening?
Mm. Mm. Mambo gani haya tena?
Yes.
Oh, wakili, ni vyema tutaje kwamba ni kiongozi ambaye tulimtaja awali pale, ile ni eneo la Mumias East. Kuna baadhi ya viongozi ambao waliongoza haya maandamano wakisema kwamba hatutakubali. Inamaanisha nini hapa vile vile, pengine tukirudi pale kwamba hawa ni watoto, hawa ni wanafunzi ambao wanapaswa kuwa viongozi wa kesho, lakini tunawafunza nini tunapowaonyesha kwamba mko na haki ya kuongoza maandamano ili kuonyesha kero lenu?
Yangu ni kukubaliana na wenzako vile wamesema kwamba hili ni jambo ambalo halingefanyika kwa sababu linaleta ile picha mbaya kwa taifa letu, linaleta picha mbaya kwa hiyo community ambayo hiyo kisanga ilitendeka.
Mm.
Maneno haya nilimeyaona, huwa nayaona kwa movies.
Mm.
Ukiona pale Somalia kama movie imeaktiwa, kuna terrorist wanaenda kuattack mahali, ndio wanaenda na ile hype na hype na kila kitu.
Mm.
Umeona watu wamebeba panga, slasher, nini, kitu yote, kitu ambayo imekosa tu ni bunduki, kwa sababu Somalia kuna access to bunduki.
Naam.
The only difference between wale na wale wa Somalia ni bunduki tu.
Mm.
So kumaanisha kwamba we need to evolve. Na jambo la kwanza ningependa kusema kwamba ile community ambayo ile shule ipo inamaanisha kwamba ile standards ya education iko chini, kwa sababu kama wangekuwa watu ambao wameenda shule kidogo, wako civilized, ingekuwa na mambo tofauti pale, because wanajua kuna avenues za dialogue ambayo wangekaa chini waweze kusuluhisha hiyo maneno.
Mm. Mm. Mhm.
Ya pili ni kwamba ni kulaumu the system of education ama zile structures za system of education.
Mm.
Huenda kwamba hawa pia wazazi na wanafunzi walikuwa wamejaribu vyovyote vile, na they are acting out of frustrations, ndio imewafanya kufanya vitendo kama vile.
Naam.
So zile structures kama zilizopo, sisemi kama hazijafuatiliwa, pengine nasema ni kwamba unaweza pata kwamba walikuwa wamejaribu kusukuma ama kufanya ile influence ili education iweze kupanda, wakapata kwamba kuna blockages.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ambapo ile action imeshafanyika, ndio tunaona action, very swift action from TSC. Na tunaona pale TSC hii jambo ikifanyika, wame move in quickly ku protect zile lives za wale walimu walikuwa pale.
Mm.
Lakini kuna wale walimu wengine pale Mandera ambao wamekuwa wakiandamana hapa Nairobi kwamba wamekuwa wakiuliwa na hatujaona TSC ikifanya jambo. So kuna hiyo two sides ambazo kidogo TSC inafaa kuangalia hiyo maneno, hiyo action ikuwe swift pande yote.
Naam. Ikuwe swift kwa kila, naam.
Mwalimu Kakamega na mwalimu Mandera ni mwalimu mmoja, ili protect life is very important.
Mhm. Muhimu sana.
Hata wengine walibidi waende kotini ili waweze kustop ile kukua sacked.
Mm.
So ni muhimu tuangalie maneno. Ya pili ni kwamba zile ya tatu, I mean, ni kwamba zile systems za education zetu lazima zifanyike. Tunafaa kuona accountability from the minister, tunafaa kuona accountability from the local security people, because mwalimu maisha yao iliwekwa hatarini, hatukuwa na security wakiingilia pale, na isije kwamba security wanakuja ku act after the fact kama mtu ashauliwa, kwa sababu security ni kitu ya muhimu, na security ikiwepo ndio kila kitu inaweza kufanyika katika nini.
Mm. Mhm. Mm. Naam. Mhm. Mm.
Na government inafaa kufanya sensitization through the ministry kwamba kama kuna shida na education inafaa kusuluhishwa kwa njia gani ili tusiweze kufikia pale.
Mm. Haya. Haya, niko na mambo mengi lakini nataka nimalizie, dakika nimeambiwa ni 4. Swala zima ambalo limekuwa vinywani vya wengi, usalama wa Airbnbs. Tukimalizia, Sasa tumeona pale maeneo ya Roysambu hili swala limeanza kugeuka kuwa sasa pengine si hata usalama wa Airbnbs, pengine kuna ushirikina. Ni kwa nini unadhani kumekuwa na hili swala vinywani vya wengi? Kwa nini wasichana wa umri mdogo wamekuwa wakifariki hivi? Tukimalizia malizia.
Asante sana Wakesho. Kweli tumekuwa na mambo mengi ambayo yamefanyika, zaidi ni mambo ya mauaji kule katika eneo za Airbnb.
Naam.
Ile kitu tu ningeweza kusema kwa haraka ni kwamba usalama huanza na wewe mwenyewe.
Mm.
Ukiona kama sio kizuri, usikifanye, usikitende. Hiyo kitu ambayo imefanyika kweli, tumempoteza dada zetu ambao ni very valuable in the community.
Mm.
Kama uko na difference na mtu, usikubali kwenda naye mahali ambapo uelewi zaidi.
Mm.
Na pia kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mtu, usikubali tu hiyo siku muende katika eneo ambao uelewi, uweze kupata kuelewa na kujua mtu.
Mm. Mm. Mm.
Na kama kuna shida, julisha rafiki yako ama ujulishe mtu kwamba ninaenda hapa lakini naona mambo sio mazuri.
Naam.
Lakini mimi kama mimi Alfred ningependa kugemea na kusema hiyo sio tendo ambayo sisi tungependa kuona ikiendelea.
Mhm. Mm.
Tunaomba serikali na wale ambao wanafanya biashara ya Airbnb waweze kusaidia katika ule usalama pia.
Mm.
Tuweke katika zile zinaitwa CCTV, tuone mtu ambaye anakuja na kutoka, tuweze pia kufanya ile checks kabla mtu aingie pale ndani kama kuna uwezo.
Mm. Naam.
Unajua katika nchi zingine unaulizwa mpaka ile certificate ama cheti cha marriage, lakini hatutaki kufika pale, tuweze kukuwa na ile security check before mtu aingie kule ndani.
Mhm. Mm. Mm. Mara nyingi wakili unapata hizi sheria zipo za kudhibiti, mfano hata haya ya makazi fulani fulani, haya Airbnbs, sheria zipo, mara nyingi unapata tu pengine hazifuatwi kikamilifu. Lakini cha msingi anavyosema hiki ni kifumbua macho. Hata uchunguzi wanaposema kwamba unaendelea, unadhani kifumbua macho hiki watu wawe makini zaidi. Kila siku unafungua taarifa, unapata taarifa ya kwanza, msichana fulani wa umri mdogo ameuawa.
La hasha, tukisema hata kama ni kifumbua macho,
Mm. Mm.
hiyo tu ni sehemu ndogo.
Mm.
Wajibu huu una the buck stops with the government. Ni serikali ambayo inapaswa kuensure mambo ya security kwa watu wote, na ikiwa serikali itakuwa na unresolved murders kama mambo ya yale ile mwili ilikuwa inapatikana River Yala,
Mm. Mm. Naam. Mm.
what we call extrajudicial killings, wa vijana kupotea, wanapatikana wameuawa kwenye forest na nini, na hakuna yeyote ambaye anawajibika.
Mhm. Mm. Naam.
Unresolved murders akina Jacob Zuma, akina Mbijiwe, hao wote unapata kwamba it emboldens ama inapatia nguvu wahalifu hivi kwamba wanajua no, wazungu wanasema we can get away with it.
Mbijiwe hata mpaka leo hajaipatikana. Naam. Mm. Naam. Mm.
So sio mambo ya BNB, sio mambo ya kutoa cheti chako ama kufanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Serikali inapaswa kulinda kila mtu, awe ni mwenye anaenda BNB, awe ni wewe mwenye uko hapa KTN, awe ni wale ambao wako mahakamani, awe ni watu wa maandamano.
Naam. Mm. Haya.
Wakati watu wanauawa na nini, hakuna kuwajibika, murderers wanapata nguvu ama uhalifu unakithiri, kwa maana wanajua kwamba nitafanya yataisha.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni sharti serikali yenyewe isimame kidhabiti na ensure kwamba security is paramount kwa mtu yote aliye within the borders of this country.
Yataisha. Mm. Haya. Mm. Sekunde 30 lako ukimalizia.
Yangu ni kukubaliana nao kwamba bali niongeze kwamba ile regulations ya Airbnb zinafaa kukuwepo.
Mhm. Mm.
Wale members of parliament wanafaa kukaa chini wafanye public participation ambayo iko sambamba na kisheria, tuweze kufanya proper regulations, kwa sababu it's a new area ya biashara ambayo kidogo inafaa kukuwa properly regulated na kuensure kwamba kuna ile responsibility upon wale wana run zile Airbnbs, kuensure kwamba wajibu ni wao, kuensure kila mtu ambaye anaingia kwa nyumba zao si mhalifu, kila mtu ambaye anaingia wanakuwa accountable for that, ili kusije kukawa na visa kama hivi ambavyo watu wanauawa, mtu anachukua kisu akaenda akachinja mwingine kama ng'ombe.
Mm. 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 Naam. Naam. Mm. Naam. Mhm.
So ya pili ni kwamba responsibility yetu kama Wakenya pia security, vile Bwana Alfred amesema, inaanza na wewe.
Mm. Mm.
Tusije tukawa uliona kama yule ni msichana mdogo 20 years, kukuwe na proper ile self warning kwamba security yako inaanza na wewe na usije ukawa ukaitelekeza.
Naam. Mm. Aya. Haya. Asante sana. Ni Gibson Gisore, ni wakili mchanganuzi. Asante sana kwa muda wako. Vile vile Alfred Koech ni mchanganuzi, asante sana kwa kuja hapa na kushirikiana na sisi kwenye mada nzito nzito hapa studioni.
Asante wake.